Zoezi la watangazaji kuhama vituo vya radio au TV bado linaendelea. Yes, ni Sheikh Mansur pale anakutana na Profesa Majizo, lakini pia wapo wengine ambao wameenda kwenye vyombo mbalimbali. Lakini bato kubwa ambayo imekuwa ikitrend mitandaoni ni bato ya Sheikh Mansur, lakini pia kwa upande mwingine wa Majizo aka Profesa. Sasa Wasafi Media wao hawajamaliza. Kupitia Instagram account zao wameposti video ambayo inaonyesha ujio wa mtangazaji mpya ndani ya Wasafi TV na Wasafi Media kwa ujumla, na wamemvalisha hood fulani hivi, wamemficha ficha, hawataki watu wamfahamu. Lakini taarifa kubwa ni kwamba mtangazaji huyu atatambulishwa rasmi Jumanne ya saa 3 usiku, yani Jumanne saa 3 kamili usiku mtangazaji huyu atatambulishwa. Lakini sasa kufuatia utambulishaji wa mtangazaji huyu mpya ambaye hajafahamika ni nani, watu wameanza kuguess huyu bana atakuwa ni Dozen, lakini pia wapo ambao wanasema huyu bana atakuwa ni Jonijo anarudi Wasafi. Lakini ukimwangalia angalia hivi namna ambavyo amevaa hoodie yake, muonekano wake, yani body structure, nimeona pale kwenye paji la uso ana ndita fulani hivi ambazo kiuhalisia kwa asilimia 60 mpaka 70 mimi naweza nikatoa kwa upande wangu utabiri kwamba huyu anaweza kuwa Dozen, japokuwa wapo ambao wanasema kwamba huyu anaweza kuwa Jonijo kwa sababu jinsi ambavyo ameonekana, uvaaji wake, kimo chake. Unajua Dozen na Jonijo kwa muonekano wao wanafanana, sio kwamba ana body kubwa, huwezi kumsema kwamba huyu ni mchomvu kwa sababu mchomvu ana body kubwa sana, so utamjua tu kwamba huyu ni mchomvu. Lakini kwa upande wa Jonijo na B Dozen body structure zao zinafanana kwa kiasi fulani, so pengine mimi naweza nikasema kwa asilimia 70 anaweza kuwa Dozen, kwa asilimia 50 anaweza kuwa Jonijo. Lakini pia unaweza ukawa ni usajili mwingine kabisa kutoka kwenye kituo kingine kabisa cha matangazo hapa Tanzania. Niambie wewe kwa video hii unayomuona hapa atakuwa ni Dozen au Jonijo, au unahisi ni mtangazaji gani ambaye Wasafi Media unaweza kumtambulisha this time around?